Baada ya bunge kupitisha vipengee vya mswada wa fedha wa mwaka 2023 vilivyozua mjadala, muungano wa Azimio ukiongozwa na Martha Karua leo umeelezea masikitiko yake na hatua ya wabunge kuunga mkono kuvipitisha.
This kind of dictatorship is new. This budget is selfishly tailored to ensure Ruto and his cronies are living large and they eat well where a majority are suffering.
Katika kile kinachoonekana kama uwezekano wa taifa kurejelea maandamano, Karua ametangaza kutakuwa na baraza la kutoa mwelekeo wiki ijayo.
We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukunji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided.
Kuhusu vitisho vya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwa kamwe hataruhusu maandamano kufanyika.
The Constitution is where our rights are entrenched. Our rights are not given by people sitting with donated power in public offices. The rights are God-given and entrenched in the Constitution. We seek no advice from anyone. Azimio is capable of taking its own decisions by looking at our laws and at the circumstances. That's what we would like to advise those who think they have become demigods.
Joto la kisiasa kwa mara nyingine linapanda nchini huku muungano wa Azimio ukiamini Wakenya wengi wameupinga mswada wa fedha mwaka 2023, huku Jumanne wiki ijayo ikisubiriwa kupeana mwelekeo. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.